Rolling, we rolling. Yes, so tazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetake time kutazama show. Asante sana kwa ambao umetake time pia kuifuatilia program, uta tweet, uta Facebook kuhusiana na show. I give you salute on that. Asante sana pia kwa Airtel ambao wanatuwezesha right now na mashavu ya kutosha kutoka Airtel ambao wao wanakuruhusu wewe ujiunge na Airtel Fursa kupitia website yao www.airtel.com. Unawapa sababu ya ni kwa nini unaweza kufaidika na huduma ya Airtel Fursa. Watakuibukia popote pale ulipo na biashara yako na watakuboost kidogo, right? Right. Tunatazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sami Sago. Of course, usipitwe na mastori kibao kutoka hapa Tanzania, lakini pia Asha Baraka amezungumzia ile kamati ambayo itanyanyua au itaboost muziki wa dance hapa Tanzania. You gotta stay tuned for that. Bila kusahau Amini ambao awali mlikuwa mnamfahamu kama Amini kutoka THT, kwa sasa kama ameipiga stop hivi management yake ambayo ilikuwa inasimamia muziki wake kama msanii. Stay tuned kwa story zote hizo kutoka eNewz ya EATV na Airtel. KKM kutoka katika mitandao, of course, una roll na WhatsApp, una roll na Facebook, una roll na Instagram, una roll pia na Twitter. Nikupe tu update kwamba kwa sasa ule muda wa kuposti mavideo Instagram umeongezwa kwa yale mavideo yote makali makali nini ambayo yanakuwa yanawekwa na watu maarufu tofauti kutoka mitandaoni, tutakuwa unayapata kupitia eNewz ya EastAfricaTV. Shishi Baby ameamsha mashabiki wake leo asubuhi na mapema baada ya kupost picha akidai kwamba yeye ni mama kijacho afu anapenda sana misosi. So Shishi Baby of course anaweza kawa ni mama kijacho, nikimaanisha labda ana ujauzito. So ni wa nani haswa? Hapo ndo swali. Wa Nedy Music au wa Bill Nass ambaye hivi karibuni amekuwa akiigiza kama ni boyfriend wa Lina, kumbe ni boyfriend wa Shilole. Haieleweki, but na stay tuned, tutajua tu baadaye baadaye, au sio? At the same time, issue nyingine ambayo ina trend zaidi mbele inamhusu rapper Nicki Minaj ambaye yeye amewafunga mdomo wale ambao walikuwa wanasema kwamba ameachana na Meek Mill. Kwenye Pasaka hii alitupia picha akiwa na homeboy, namzungumzia Meek Mill, ndani ya ghetto la Meek Mill, wakila good time. Of course Meek Mill hawezi kutoka kwake kwa sababu anatumikia kifungo cha miezi 3 ndani. Umeona bana? Hizo ni KKM kutoka katika mitandao trending nje na ndani ya Tanzania kupitia eNewz ya EastAfricaTV. Tuna throwback au unaweza kusema tuna angalia kitu gani ambacho kilimake headlines zaidi kwenye eNewz kwenye siku kama ya leo, na tunaangalia album ambayo ilibadilisha kinoma maisha ya superstar au R&B superstar kutoka mbele, Usher Raymond. Hapa alikopo anafanya Raymond versus Raymond. Raymond moja ilikuwa ni ya capital letter na Raymond nyingine ilikuwa ni ya small letter, na tulimuona Usher tofauti kwenye album, kwenye CD ya kwanza ya Raymond na ya pili. So story yote hiyo tunayo kwenye shorts back ya eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Mimi naitwa Sam Misago, karibu sana kwenye show.
I just wanna get your attention. Hey girl, hey girl. I really wanna be all up in your head.
Hii ni eNewz Short Back. Raymond vs Raymond ni albamu ya sita ya mkali wa muziki wa R&B iliyoingia sokoni rasmi March 30 mwaka 2010 ikiandaliwa chini ya record label ya LaFace. Album hii ilihusisha maproducer wengi kwenye kuiandaa akiwemo Jermaine Dupri, The Runners, Ester Dean, Polow da Don, Red One, Jim Jonsin, Danja, Jimmy Jam and Terry Lewis, Bangladesh na Tricky Stewart. Album hii ilikuwa na nyimbo kama Hey Daddy, Lil Freak, There Goes My Baby, OMG na More. Album hii ilimpa Usher tuzo mbalimbali ikiwemo Grammy Awards ikiwa ni Best Contemporary R&B Album na Best Male R&B Vocal Performance. Usher alipromote album hii kwa tour ya kimataifa iliyoitwa OMG Tour.
Hey, hey, daddy. Hey, hey. So say, hey, hey.
Hii ni eNewz Short Back, Jamal point 5.
I ain't gotta do a lot of flexing. Uh-uh. Shawty, you already know what it is.
Are you ready?
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune in. Nikufahamisha mapema kwamba Asha Baraka ataizungumzia ile kamati ambayo imeundwa na Waziri Nape Nnauye ambayo point yake itakuwa ni kuboost muziki wa dance hapa Tanzania, umeona kuupa nguvu zaidi. Asha Baraka pia amefafanua na kutuambia kwamba yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati hii na mwenyekiti amechaguliwa kuwa Ali Waziri kutoka bendi ya Njenje. Kazi haswa ya kamati hii itakuwa ni nini?
Kwa bahati nzuri waziri aliunda kamati pale Kwa sababu waziri aliamua kutembelea wanamuziki wa dansi na chama cha muziki ya dansi kuangalia, kwa sababu na yeye anasikia kwamba muziki ya dansi haipigwi inavyostahili katika vyombo vya redio. Kwa hiyo waziri alikuwepo pale, watu walimwambia maneno mengi sana, kwa sababu waziri anapounda kamati, ile kamati inatakiwa ifanye kazi, kwamba itafute kama vile wewe unavyonihoji, na kamati vile vile iende hata kwa wadau mbalimbali, tutafute sosi ni nini, tumpelekee waziri kitu ambacho kinakamilika. Lakini cha kwanza naweza kusema ni mapema sana, kwa sababu kamati ilivyoundwa tu wiki iliyopita ndio kwanza tumechaguana uongozi, lakini kamati lazima kuwe na mwenyekiti na uongozi wa kamati, katibu na nini. Lakini kwa bahati nzuri mimi ni makamu mwenyekiti, kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana kamati. Bado tumeandika sisi vitu muhimu tumevijadili baada ya uchaguzi wetu kwamba ni vitu vipi ambavyo tuvijadili. Kwa hiyo tutavijadili wiki inayokuja, ambavyo na tutakuwa tunampelekea waziri awamu kwa awamu. Hatuwezi kumpelekea vingi sana, waziri atashindwa kusoma kwa wakati mmoja. Tutampelekea lile tunaloliona, tutapeleka lingine, tutapeleka lingine, tutakuwa tunampelekea kwa sana. Na mwenyekiti wangu ni Waziri Ali ambaye ni mwanamuziki mkongwe na mwanamuziki wa bendi ya Njenje, na mimi ni makamu mwenyekiti.
Pia eNewz ilitaka kufahamu kazi ya kwanza ambayo kamati hii itashughulikia itakuwa ni kazi gani au itakuwa ni issue gani, au labda pia wasanii wa muziki wa dance na bendi zao wangependa kuwa wanalipwa pale ambapo kazi zao zinakuwa zinarushwa kwenye radio na kwenye television.
Kamati hii haiko kwa ajili tu ya kulipwa. Mimi nikisema kulipwa kwanza nilishasahau kama kuna kulipwa. Hiyo COSOTA yenyewe toka ilivyoundwa bendi ya Twanga Pepeta haijawahi kupata hata shilingi 20. Kwa hiyo sina hata habari ya kulipwa, na mimi mara nyingi vitu vya kulipwa lipwa sivioni kama issue. Mimi vitu ninavyoviona issue ni kufanya kazi nzuri, kwenda kufanya matamasha makubwa makubwa na maonyesho makubwa makubwa ambayo ndio yanaweza yakaongezea income wasanii wa Twanga Pepeta. Na ndio maana unaona wanaishi mpaka sasa hivi. La sivyo ungeona pamoja na hatupigiwi muziki. Mimi naweza kusema kuanzia mwaka 2002 nyimbo zetu hazipigwi kama inavyostahili, lakini unaangalia bendi ya Twanga Pepeta kila siku inafanya kazi na inafanya vizuri.
Mpaka eNewz inakwenda hewani, jitihada zetu za kumtafuta msemaji wa COSOTA ziligonga mwamba, ila ni issue ambayo eNewz tazidi kuifuatilia. Nikirudishe nyuma kidogo na kauli aliyoitoa Asha Baraka juu ya masuala ya wasanii haswa wa muziki wa dance kulipwa pale ambapo kazi zao zinakuwa zinarushwa kwenye TV au kwenye radio. Hiyo sheria bado Tanzania haipo, ila ni kitu ambacho kinafuatiliwa na iko on top of the table ya mambo ya burudani haswa kwa Waziri Nape na huyo. So soon tutapata kufahamu jinsi gani wanafaidika na kazi zao. Ebana, hii ni eNewz ya EastAfricaTV.
Tupite katikati mama ya wabaya wetu, kwani wakileta noma na iwe noma. Mimi niko pembeni yako mama.
Ebana, endelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Your boy Sami Sago coming at you. Hivi karibuni tuligumiana na president wa Wasafi, nizungumzia WCB, na yeye alitupa of course vigezo ambavyo vinatumika pale ambapo wanataka kumsign mwana bana au kumchukua msanii chini ya record label yao ya WCB. Kumbuka kwamba sio yeye anawasign hawa wasanii, ila yeye ametoa tu vigezo ambavyo yeye anavifahamu kwamba huwa vinatumika kuwasign hawa wasanii.
Sote wanapokuja mara nyingi kiukweli mimi sio mchuguzi sana kusema una kipaji na kipaji. Wanaendoga hizi vitu ni management yangu. Wakina Bostali wao ndo wanajua kabisa kama huyu mambo ipo huko au hamna kitu. Wao wanajua, washaanza vipata vitu kitambo. Kwa mimi nikija dakika mwisho mwisho tu nikija kusikia kuna una ukiangalia una kwa sasa hivi huyu sasa hivi wana huyu, twende na huyu sasa hivi. Vitu kama hivyo labda. Anasema kama sasa hivi bana, bana huyu kweli jamani. Lakini ukapungukiwa hichi na hichi, tumuongeze hivi. Nachangiaga vitu vidogo sana. Lakini management, Mkubwa Fella, Bostali ndo anakuwa jua kuangalia kama huyu ana kipaji au ana kipaji. Huyu je, mvumilivu? Mtu anaweza kalishwa msoto mpaka ukamwonea huruma, lakini unajua kabisa usiingilie, ngoja kwanza kuna kitu tunakitazama.
Pendo langu linadondoka, niokote mama, choku cha nsijezima.
Are you ready?
Yes, tuendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa mashavu yote ambayo Airtel ametupa. Hapa tunakutana na Amini, miongoni mwa wasanii wakali wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kupitia eNewz ya EastAfricaTV ametufahamisha kwamba kwa sasa amesimamisha au amepiga stop usimamizi wake mpya ambao ulikuwa unasimamia kazi zake baada ya kuondoka THT. Tuko naye na anafunguka haya kuhusiana na issue hiyo.
Kwa upande wangu mimi ukizungumzia video mpya hii nilofanya ni nimetoa gharama zangu mimi mwenyewe, umeelewa sijui eh? Kuna vitu vidogo ambavyo vilitokea ndani ya management ambavyo mimi niliona bado haviko sawa, nikasema stop kwanza, nitawaonesha kazi yangu mimi nafanyaje mimi nikiwa mimi mwenyewe kama Amini Mwinyi Mkuu, mtoto wa Mtisi, mtoto wa Mpili, umeelewa sijui. Lakini ndani ya management jamani, nimewastopisha kidogo kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vilikuwa vijakaa sawa, kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi vitakiwa vifanyike, lakini kutokana na mipango fulani haijaenda sawa. Kwa hiyo kama msanii nimeangalia katika upande wangu wapi nitakuwa sahihi ili kazi yangu ilizidi kuendelea kuwa nzuri. Kwa ndio maana hata unavyoona video yangu mpya hii nimeweza kufanya kila kitu mimi mwenyewe, kuanzia mavazi mpaka kulipa video na kutafuta location.
Basi unaambiwa tukaalikwa kwenye pati moja kubwa kinoma la kuagwa kwa Amini, na milioni 60 zikawekwa pale mezani kwamba hizi ndo ambazo zitatumika kupromote na kumsaidia Amini awe na good quality music katika muziki wa Bongo Flava. Hiyo ilikuwa ni pati ambayo alifanyiwa Amini wakati anaagwa kutoka THT kwenda kwenye management mpya. 60 million Tanzanian shilling. Ah! Pumbavu. Zilienda wapi zile pesa Amini?
Mkataba upo na hizo hela zilizotajwa zipo, lakini kwamba kuna vitu ambavyo mimi kama msanii ninavyovihitaji mwanzo inabidi zifanyike, inaweza ikawa katika akaunti zao, umeelewa?
Hizo hela ziko wapi? Hizo hela zipo wapi?
Inaweza zikawa zipo kwenye akaunti zao.
Kwa wamezungumza lakini bado zipo kwenye akaunti zao.
Ya hela bado zipo, wako vizuri, umeelewa, lakini kuna vitu ambavyo mimi msanii navitaka zaidi. Kwa vipo katika mipango kwa ajili ya kufanyika ili viweze kufanyika hivyo vitu nilivyovihitaji mimi mwenyewe.
Kwa una mpango wa kurudi kuendelea kufanya nao kazi au ndio unatafuta management nyingine?
Hilo litakuwa ni nje ya kidogo ya mada hii kuizungumzia kwamba na mpango kutafuta management nyingine au na mpango wa kuendelea na management hiyo. Kwa nitatoa jibu kamili siku, nitakuja hapa hapa tena kusema kwamba sasa nafanya kazi na management fulani au naendelea kufanya kazi na ile management.
Lakini tulifanya party THT, watu wakasema tunakuaga unaenda kwenye mikono salama. Inakuwaje mzee?
Ya, ni sehemu ya maisha tu ya binadamu, ni sawa sawa unaponunua nguo mpya ambayo unaivaa leo afu kesho inachakaa. Kwa ni kawaida tu.
Naniomba mpaka leo na kunipa namba zao, nazikataa na achana nao baby. Hey, bora nife nawe, tupendane kweli.
Yes, hutaki kukosa story zote mwanangu ambazo zina make headline kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel ambao kwa sasa wanazidi kupa bando za kutosha kwenye simu yako unapozidi kutumia mtandao kutoka Airtel. You know what I'm saying, right? Bando yako ikikata tu unaweza kutazama video zote kwenye YouTube bure kama unatumia mtandao wa Airtel, and that's how they roll, right? Anyway, tunaondoka 256 Uganda. Shabiki mwenye hasira kinoma na Bebe Cool ametumia mtandao wake wa Twitter kumtishia maisha Bebe Cool kwa kuandika kwamba angekuwepo kwenye chumba kimoja na Bebe Cool, Osama bin Laden na Hitler, alafu kwa bahati nzuri eti ana bastola yenye risasi mbili, basi angempiga risasi zote mbili Bebe Cool na kumwacha hai Hitler na Osama bin Laden. Of course huyu ni shabiki ambaye ameamsha hisia za mashabiki tofauti wa Bebe Cool, wengi wakimdisi na kusema kwamba huwezi ukawa una hate kiasi hicho cha msanii ambao anatoka kwenu, as in Uganda, mwana bana. Anyway, ni shabiki labda amekuwa bored na jambo fulani ambalo amelifanya Bebe Cool hapa kati, we don't really know, but ni shabiki tu ambaye yuko tayari kumuua Bebe Cool na kumwacha hai Hitler na Osama bin Laden. This man, this is some crazy ish, right?
Everybody watching, I don't wanna compete. They like it, they want it. But I'm something above. I'm in a cloud in the sky. I fly high with the birds. Just follow me, 'cause I'm taking it.
Are you ready?
Yes, unaendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Tofauti na nchi yoyote bana, huko Bongo unaweza kumtoa msanii nini, usimchaji baadaye kwa gharama ambazo umezitumia kumtoa. Tofauti kabisa. Mbele bana, rapper Wayne amewapeleka mahakamani Universal Music Group. Hii ni record label ambayo inasimamia muziki kutoka Cash Money na kuwadai mkwanja wa kuwatoa wasanii watatu wakali ambao kwa sasa ni miongoni mwa rappers top 10 rappers wakali duniani. Namzungumzia Tyga, Minaj na Drake. Wayne anasema kwamba yeye ndio unaweza kusema ni mtu ambaye anawamiliki, muona bana, lakini pia amewatoa au ametambulisha vipaji hivyo. Kwa huo ni mkwanja ambao yeye alikuwa anatakiwa alipwe kutoka Universal Music Group, lakini pia Cash Money zaidi ya bilioni 8 za Kitanzania Wayne anaweza kazitengeneza kutoka kwenye kesi hii ya malipo ya kuwatoa na kusimamisha career au muziki wa Drake, Nicki Minaj na Tyga. Huo ni mkwanja mrefu sana kwa mtu ambaye amegundua tu vipaji alafu kazi zingine wakafanya watu wengine. But anyway, and that's how the industry rolls, right? Unatazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel Tanzania ambao mashavu yote wanatuwezesha muda huu.
Ooh, I come from Hollygrove, I didn't win Hollywood. I was a match made in heaven when hell was a Hollywood. I run through hell with gasoline draws on stop, tell the devil that God is good.
Are you ready? Yes, asante sana kama umetake time kuangalia eNewz ya EastAfricaTV. Ni time ya cheche. Hey! Anyway, time ya cheche leo na kuna cheche tuko na Isha Mashauzi. I hope you enjoy it.
Asha Mashauzi kusema kweli upande wa taarabu ni mzuri. Anakuwa nadhani alikuwa amepanga nyumba kule chini, akahama, akaja tena hapa. Hiyo sasa hivi bado yuko hapa. Lakini nadhani kama ingekuwa ni mtu mzuri sana, asingekuwa na hamahama.
Isha Mashauzi tabia yake kwa kweli ni sio mzuri kutokana na umri aliokuwa nao. Kwanza na tabia mbaya, anapenda kutembea na watoto wadogo.
Inawezekana kwa sababu mtu hawezi kuishi tu hivi, lakini mimi siwezi kusema kwamba mia kwa mia kwamba anaye.
Tabia yake ambayo anapenda kuionesha kwa Serengeti Boys ni kwa rubuni rubuni tu, kwa lagai, kwa pesa ya.
Lakini nadhani kama ingekuwa ni mtu mzuri sana, asingekuwa na hamahama. Hata mambo mengine labda kwenye misiba hapa mtaani sijawahi kumuona. Kweli sasa hivi ni mtu mkubwa, sio tena kama alivyokuwa mwanzo, kama wimbo wake wa mwisho aliimba imba na mama yake ule. Yaani umevutia, amekuwa na wapenzi wengi sana, akawa amejulikana sana.
Nachomshauri tu aendelee kuwa na moyo huo, kwa sababu wasanii wengi au watu maarufu mara nyingi huwa wanajisikia. Kwa hiyo ningependa kwamba hata wengine maarufu kama yeye waige mfano wake.
Awe karibu na watu, yaani majirani zake ndio sisi na sisi ndio tuko naye pamoja. Kuna siku moja gari lake lilikuwa limezimika pale, ile DCM lile si Coastal, tumetoka watu wengi tumelisukuma we muda mrefu alikuwaka, lakini hajui ni majirani zake ndio tuliomwosha ile gari.
Kama kusemwa ni dharani, nidhurike, si kwa miguno wala ishara na maneno machafu watamke. Kwake mimi sitokuwa na papara, nilelike, nimefika mwisho wake. Baby usinimwage, naomba tuwe wote, piga zeze tucheze. Usinichote, baby usinimwage.
Kama una cheche yako baina ya kupitia 0787633313. You do that, unatumia picha zako pia za Hala 5. Unafanya hivi wewe na washikaji zako na familia yako, mnafanya Hala 5, mnanitumia mimi, mimi naziweka kwenye TV picha na video pia. Lakini pia kama unaishi karibu na watu maarufu, tumie, tuambie unaishi na nani, sehemu gani, tunakuibukia, tunakufanyia cheche. Right? Ni time ya Hala 5 hii hapa. So kama vipi? Tomorrow, Hala 5 on EastAfricaTV, baby. Yeah.
Nitaimba nitaacha, ila mapenzi yatabaki pale pale. Yo, it's your boy Baker Title. Naangalia eNewz Jumatatu mpaka Ijumaa. We taking over. Holla, it's your boy.
We taking over.
Boza! Ukisikia hivyo jua mwanao Jamal point 5 ndo akiwasha na Hala 5. Jose Roma Cashman Entertainment Morogoro na cheki eNewz ya EATV, nipo na mwanangu mwenyewe Jose Isaac. Shout out kwa wana wote wa Kihonda Mazimbu Road. Hey to the eNewz team, Pasaka ilikuwa noma noma bab. Hala 5 kwa Pierre Dominic, Lau Dominic, Samira Ali, Niza Mwana, Aziz Ali. Hala 5. Hala 5 kwa John Mwinuka, Karistus Mlongo, ni Gerard Mwinuka, pande za Shauri Moyo Ludewa. Chezea eNewz, utakimbiza upepo. Yo, it's McDonald from Mbezi Beach, Africana, watching eNewz, brought to you by Sam Misago. Big up to you, Sam. Kwa namba ya WhatsApp pia hapo chini na email ya enews@eatv.tv ndio tunakutupia picha zetu na video kali za Hala 5. Tomorrow's gonna be your turn. Ni Jamal point 5. Boom.
Fika WhatsApp, Facebook mpaka Insta picha, Badu, Telegram mpaka Twitter picha, kila kona mazee nayopita nakutana na picha, nakutana na picha, picha. eNewz.
eNewz.